Hi ladies and gentlemen. Okay guys, nimetoka mahali na kuna kitu nimekumbuka nikasema lazima ni share na Wakenya ambao wanakuja Gulf countries na wenye wako Gulf saa hii. Guys, na tulisema kama unajua kuna kitu inaweza saidia Mkenya mwenye ako Gulf, tafadhali usiitikie kwenda chini na hiyo kitu. Kujeni hapa tushare. So, Waarabu wamechanuka. Waarabu wamechanuka na siku hizi Waarabu na maagent wako kitu kimoja. Niwaambie siri kubwa. Guys, kuna karatasi Mwarabu atakuletea akwambie usain. Itakuwa maybe imeandikwa na Kiarabu. Be very careful ladies and gentlemen, kama una sana sana hiyo karatasi wanapewa kama uko hapa Saudi Arabia. So please, apart from kuna ile karatasi huwa una sign kila mwezi ukilipwa mshahara una sign, lakini wengi wao sio lazima wa sign. Lakini kuna wale Waarabu watakwambia sign hii karatasi alafu wakupee salary. Apart from hiyo karatasi, kuna karatasi maybe umemaliza contract ama uko karibu kumaliza contract ama maybe ndio hata unaanza, uko katikati. Kuna karatasi utaletewa na Mwarabu wako akwambie usain. Be very careful. Siku hizi Waarabu na agent wako hivi, sawa? Kwa hivyo you have to be very careful, okay? Hiyo karatasi ukiletewa, chukua nini? Chukua simu yako, enda kwa Google, utaona hapo kwa picha sijui kama naweza waonyesha, simu yangu haina moto. Ukienda kwa Google utaona hapo juu mahali kumeandikwa lens, finya hapo ka lens, katakuletea kama ni kuchukua kamera, finya hapo kwa kuchukua kamera, piga picha na hiyo nini, hiyo karatasi yenye imeandikwa na Kiarabu. Si imeandikwa na Kiarabu, utaona hapo translate. Under translate itakuwa imekuletea English na Arabic. Finya kwa English to Arabic. Finya tena kwa Arabic to English. Munaelewa kweli? Si karatasi imeandikwa na Kiarabu. Finya translate, alafu hapo under translate kuna English, kuna French, kuna whatever. So wewe ndio unajua unataka kutranslate ikuje kwa lugha ya Kiingereza ama ya Kiswahili. So ipige picha, alafu itakuletea maandishi ikiwa kwa Kiswahili, Kiingereza, sorry, kwa Kiingereza. So hapo ndipo utajua hiyo karatasi inasema aje, ama maybe unaweza tumia mtu yeyote, ama maybe unaweza nipigia picha hiyo karatasi na unipigie kila word ikiwa clear, alafu nitakuambia the real meaning of that letter. Sio kila karatasi ukiletewa unasaini haraka haraka. Hapana, you have your right. Please, domestic workers, get me. You have your right to agree or to disagree with what is written there. You have your right to tell though you are Waarabu, please give me a time. I will check it slowly by slowly and then I will have to respond to it. Lakini kuna Waarabu wengine watakwambia, oh, saini haraka haraka, hii karatasi inatakikana. Wengine watakuja na sweet word, ya habibi wenenti ila tali shoya tali shoya. Aya, kuna wengine watakwambia يا أختي تعالي يلا تعالي شوفي هذا ورقة سوي كذا سوي كذا سرعة سرعة عشان أنا يبقى سوي هذا حركة يلا سرعة سرعة. Hapo ndipo utajua when the deal is so sweet you have to think big, okay? So you ladies and gentlemen, be very careful. Tulisema hii channel tulicreate ya kuchanuana, na kuna wale wa agent ukiwatumia hiyo karatasi wenye ni wa roho chafu. Si mnajua kuna agent wengine roho zao zimekauka kama kuni. Utawatumia hiyo karatasi na watakwambia usaini, kumbe wewe hujui umesign ukajifunga, ukasema mimi kama The Ivano TV nimeagree ya kwamba nitafanya kazi miaka 4 kwa hii nyumba. My friend, the moment umesign hiyo karatasi, hata uende police station gani uwapee hiyo karatasi, utaulizwa.
Mini iktub hadha? Yani utaulizwa nani alisaini hapa, utasema ni mimi. Utaulizwa, so what do you want? How can we help you? Eh? Si ni wewe ulisaini hapa ukajifunga. So hakutakuwa na otherwise. So please, ladies and gentlemen, let us be very careful kwa kila karatasi tukiletewa tuna sign. Tumeona karatasi ngapi zenye zimefunga Wakenya? Muliona Leonida mwenye alipatanga accident akavunjika mgongo na shingo huku Saudi Arabia. Si muliona aliletewa karatasi wakamswitch talk haraka haraka akasign. Kuangalia karatasi after amesign ndio alinotice kumbe amesema yeye hataki msaada wowote kutoka kwa agent wake na kutoka kwa boss wake wa Saudi Arabia. Ile anataka ni ticket tu ya kwenda Kenya. Na hiyo hasa sign, na unajua wanaekanga ile kitu ingine hapa chini, yani ya kuonyesha ukisign yani wanakuleteanga karatasi hizi nomo na zile za karatasi zingine sijui zinaitwa aje, wanaekelea hapa chini. My friend. Aya, muliona Anita. Anita alikuwa very clever. Anita alikataa. Muliona Anita mwenye aliambiwa na agent, narudishanga wasichana wa kutoka Saudi wakiwa kwa nini, kwa jeneza, wewe ni nani? Si mnajua ule Anita? Si muliona yeye alisema hata sign na hata sign, na wakamtandika na akasema hata mkiniua mimi sita sign hiyo karatasi. Wewe usaini hapo ufanye kazi miaka 10 Saudi Arabia, alafu useme hatujawahi kuambia. Ndio maana nawaambianga musubscribe kwa hii channel, ndio tukue tunachanuana sisi kama Team Strong, ndio tukue tunachanuana sisi kama Team Saudi Arabia, Team Bahrain, Team Qatar, na mushare na wale wa Kenya wengine. Mtu asijaribu kusign karatasi yenye aelewi ni ya nini. Afadhali upige picha kwanza, utumie rafiki yako, utumie watu wenu na utumie agent, wote wata respond. Kwa hivyo please, ladies and gentlemen, na please guys, learn how to translate English from Arabic, Arabic from English. Next video I'm going to teach you on how to translate. Maybe uko kwa WhatsApp unataka kuandikia Waiguru wako Kiarabu, nitawafundisha vile mtaandika hizo vitu, okay? So please, staki hii video ikuwe refu sana. So please guys, thank you so much for your support. Na kama umesoma kitu, finya hako ka subscribe button, finya hako ka nini, ka like button, finya hako ka kushare pia, ushare na marafiki zako wasikuja wakaingia kwa mtego kama hawajui. Tumekuwa tukiona hizi vitu na nimekuwa nikiona hizi vitu for long na nikasema lazima niongelelee. Kwa hivyo Wakenya, hii channel ni ya kuchanuana. We are keepers friend. So guys, a lot more is coming. Nisikie mtu akiniambia ati nimekopi, mtaniambia kama huyo sio brother yangu. Mtaniambia kama huyo sio rafiki yangu. Guys, I love you so much. Mary child, Jesus was born on Christmas Day. Angels here. Bye guys. Merry Christmas and Happy New Year, full of blessing. May what you did not achieve in 2022, may you achieve it in 2023 in Jesus' name. Amen. Guy.